Wakuu wa mikoa. Tumsikize Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Maadili ya Viongozi, kitengo cha maadili ya viongozi, ndugu wanahabari, salamu alaikum. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, sina mengi ya kueleza baada ya yale ambayo Rais ameeleza, ila amenikumbusha niwakumbushe jambo moja, kwamba serikali sasa tunajiandaa kutimiza ahadi ya milioni 50 za kila kijiji. Probably baada ya bajeti inayokuja tutaanza kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo tunaomba mkazisimamie. Madhumuni ya hizi fedha ni kupunguza umaskini wa watu wetu kule chini. Tumefanya effort nyingi. TASAF imekwenda kupunguza ile kurasimisha mali za wanyonge na mambo kama hayo, Mkurabita, lakini bado tuna kazi kubwa. Tulipozunguka kwenye kampeni tumeona jinsi hali ya watu walivyo kule chini. Kwa hiyo milioni 50 za kila kijiji zinakuja mabegani kwenu. Tunaomba mzisimamie, zifanye kazi iliyokusudiwa. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza, niwapongeze kwa uteuzi, niwapongeze kwa kiapo mlichokula, niwapongeze kwa kujaza fomu ya maadili, na ni matumaini yetu kwamba mtakwenda kufuata maadili kama mlivyojaza hapa. Kama alivyosema kamishna, fomu hii ndio itakuweka kazini au itakuondoa kazini. Kwa hiyo niwatakie kila laheri na niwatakie kazi njema. Sisi tupo kwa msaada wowote, tunawakaribisha sana. Kazi njema, asanteni sana.
Ya Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akitoa neno kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, lakini kubwa akiwakumbusha kwamba fedha milioni 50 ambazo zinatarajiwa kufikishwa kwenye vijiji vyote Tanzania nzima, basi zinatakiwa kusimamishwa, zinatakiwa kusimamiwa, kumradhi, kusimamiwa zinatakiwa kusimamiwa vizuri na.